Karibu mwanamichezo mwenzangu, tujuzane taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kujitokeza kunako viunga mbalimbali vya kimichezo. Kubwa zaidi ni taarifa kuhusiana na masuala ya usajili, kwa sababu ndio muda wake, na leo wekundu wa Msimbazi Simba tunaweza kusema kwamba wameamua kuweza kutangaza sajili zao kwa ukubwa zaidi. Leo tu tunafunga na usajili ambao Ahmed Ally aliweka wazi, ni usajili wa Lala Salama au usajili wa Good Night, ambapo baada ya kutambulisha mchezaji mishale ya saa 7, lakini pia mchezaji mishale ya saa 1, mishale ya saa 7 wakimtambulisha mchezaji anayefahamika kama Agustine Okejepha, lakini mishale ya saa 1 usiku waliweza kumtambulisha Debora Fernandez Mavambo mwenye umri wa miaka 24. Na rasmi wekundu wa Msimbazi Simba wamerejea tena kunako usajili wa ndani ukiachana na usajili wa kimataifa, na wameweza kumsajili Omari Omari au Omari Abdalla Omari, ambaye mchezaji huyu alikuwa anakipiga kunako kikosi cha Mashujaa FC kunako msimu uliopita. Huyu Omari Omari ni kiungo mshambuliaji ambaye akiwa na Mashujaa msimu uliopita aliweza kufunga magoli mawili na kuhusika kunako magoli mawili, yani tunamaanisha kwamba asisti mbili. Ndio usajili wa Simba ambao leo wamekamilisha nao wakisema huu ni usajili wa lala salama. Sajili tatu kwa siku moja, leo saa 7, saa 1 pamoja na muda huu saa 5. Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kumuongeza mchezaji wa mzawa ambaye ni Omari Omari, ambapo huu kwa usajili wa Omari Omari ukiachana na zile sakata ambazo zinaongelewa kuhusu Lameck Lawi pamoja na Valentino Mashaka, inakuwa ni usajili wa tatu wa wazawa humu ndani, ndio akiwemo huyo Lameck Lawi ambao Simba walimtambulisha rasmi, lakini pia akiwemo Valentino Mashaka kutoka Geita Gold FC. Wote hawa wawili niliowataja bado kuna kizungumkuti ambacho bado Simba hawajakiweka wazi wala kukizungumzia mara baada ya vilabu vyao vyote kuweza kuhitaji Simba waweze kukamilisha taratibu ambazo zinatakiwa kama Geita Gold FC. Lakini kwa upande wa Coastal Union wanadai kwamba mchezaji Lameck Lawi ni mchezaji wao rasmi na tayari kuna mchakato za ndani zinasema wameanza kufanya utaratibu wa kuweza kumhamisha kunako timu ya nje ambayo inamtaka. Kinachosubiriwa ni vipimo vya afya tu kwa upande wa Lameck Lawi. Hivyo kama mambo yataenda sawa kama ambavyo Simba waliweza kuwatambulisha na kwa kweli ni wachezaji wao rasmi, basi hadi sasa wachezaji wazawa ni watatu ambao wamekwisha kutambulishwa kunako kikosi hiki cha Simba. Utatuambia kwa upande wako Omari Omari ambaye ulimshuhudia msimu uliopita katika msimu 2023 24 akiwa na kikosi cha Mashujaa FC, ni usajili sahihi kwa upande wekundu wa Msimbazi Simba au na maoni gani kwa namna ambavyo ulimtazama? Utatuambia hapo, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Big up sana kwako, naendelea kufuatilia mambo mazuri ndani ya Mtanange TV. Makubwa zaidi yanakuja kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni mtu wa thamani sana kwetu ndani ya Mtanange TV.